Mimi jina langu Christopher Faraji, mimi ni tour guide wa hapa. Kwa kusema kweli, utumwa Zanzibar umeanza katika karne ya 15 mpaka 17 Portuguese. Portuguese walikuwa Zanzibar, main station ilikuwa karibu na bahari. Kuna sehemu moja inaitwa Old Fort. Portuguese walikuwa na watu wanachukua watu watumwa kutoka Zanzibar, from Mozambique wanapeleka Brazil, coffee plantation. Lakini katika mwanzo wa karne ya 18 Sultan from Oman, Said Said alibadilisha makazi yake kutoka Oman kuja Zanzibar, akapigana vita na Wareno, alafu Wareno akaondoka, wale Waarabu kutoka Oman wakaja hapa na vitu vyao vitatu kuendeleza ule utumwa wale Portuguese waliwacha, trading na kuspread Islamic religion. Portuguese walikuwepo hapa Zanzibar for 200 years, walikuwa Christians lakini haku spread Christianity. Wale Arabu walipokuja hapa, ili jengo ilikuwa hakuna, ilikuwa plain ground, iko kama lagoon. Kwa hiyo wale Waarabu wakachimba ma underground rooms kama haya tulipo sasa hivi. Hizi chumba hizi chemba zilikuwa 15 kuweka watumwa kabla hawajapelekwa sokoni kunadiwa. Na hapo nje ilikuwa ime surrounded na nini bahari mpaka wapi? Sokoni kule. Zamani kabla uweze kwenda sokoni uwe lazima kupata upite katika daraja ambazo hiyo Wazungu wanaita bridge. Kwa hiyo ndio maana kule kunaitwa Darajani. Huku nje kanisa lilikuwa hakuna, ilikuwa nyumba ndogo ndogo na mti mmoja mkubwa unaitwa mkunazi, kwa kizungu unaitwa jojoba tree, lakini kuna jina ingine inaitwa weeping post. Hao Waarabu walikuwa wanachukua watu kutoka East and Central Africa ambayo ndio Tanganyika, Kenya, Uganda, Congo, Angola, Zambia, Mozambique, Malawi, South Africa, Zimbabwe, Burundi, Rwanda. Wanawekwa humu ndani humu kwa siku mbili, alafu wanapelekwa sokoni. Soko ndo sasa hivi kanisa, unaona? Kabla hajananiwa wanatestiwa kwanza afya zao kwa kupigwa mijeledi, na wale walikuwa wanatumia mkia wa taa, lakini watu wakubwa. Kwa hiyo atakayelia bei yake inaenda chini kwa sababu yuko weak, asiolia inaonekana strong, bei juu. Kulikuwa na watoto wadogo, wengine wananyonya, wengine unaweza kubeba hivi. Sasa wewe ukinunua yule strong one, unapona mtoto kama zawadi, lakini watoto wengine walichinjwa. Kitu kimoja kibaya alikuwa anafanya kuuza wale baba mama, watoto wanaachwa, unaona sasa. Lakini watu wengine walikuwa wakubwa, wanaweza kufanya kazi domestic job, lakini sasa wengine ndo wale wadogo, unaona, ndo bidi wachinjwe. Lakini ilikuwa babu kubwa kama wanauzwa wa baba mama pamoja na watoto, ingekuwa afadhali. Kwa hiyo hii hapa ni sehemu wani. Sasa watu Waarabu baada ya kuuza wale watumwa, wengine waliachwa hapa hapa kufanya fanya kazi, lakini wengine walioko Seychelles, Mauritius, Oman, India, Persia, Madagascar. Kuna wengine walikuwa wanaowaita kungojea kwa watumwa kutoka Seychelles na Madagascar wanapeleka Amerika. Wengine kuna jamaa wametoka France wamekuja Mauritius na wengine Madagascar katika wana mashamba ya miwa. Kwa hiyo walikuwa wanangojea wao kununua wale watumwa wapeleke katika ile. Ndio maana kule ukienda katika ile unakuta watu wengi wengi wanazungumza ile French. Kwa hiyo hapa Walivyomaliza kujenga kanisa ndio imejenga hii, ambayo hizi imewekwa juu ya hizi chambers zimebaki baadaye katika 15 zimebakia mbili tu kwa ajili ya demonstration. Hiyo ingine hii hapa ilikuwa inawekwa watumwa wa kike na watoto 75.
Mwitikio wa wageni ikoje hapa?
Naona utakuta ukuta upande huu wa kiume wanawekwa 50. Sasa wefikiria watu katika chambers 13 zilizobakia ingine walikuwa wanawekwa vipi? Problem yao ilikuwa suffocation, kwa sababu madirisha madogo kama hii hapa la katikati hilo ilikuwa ndo original size, hizo ingine nimemodify. Amna choo, amna maji ya kunywa, amna taa. Hii mtaro walikuwa wanafanya kama ndio choo, ambayo mwisho kule kulikuwa na uwazi na uuku, kwa sababu nje bahari, maji yakijaa kule yanapita hapa. Imagine maji ya kunywa wanakunywa haya high tide, maji yapita. Sasa ikiwa low tide, maji yanakuwa yako hapa tu, inabidi ukunywe hivyo. Na alafu on top of ilikuwa hakuna simenti, ilikuwa rough kama hivi. Kwa hiyo ilikuwa rough kabisa, basi tu wanawekwa tu 2 days, alafu ndio unapelekwa tu market. Hii minyororo ndio, lakini sio original, ilikuwa mfano symbol ya ile. Hii ndio ilikuwa wanafungwa wengine kwenye shingo, kiunoni, miguuni.